Kwa majina anaitwa Gift Star, ni msanii kutoka Mwanza. Tukio ambalo sitaweza kulisahau wakati wa utoto. Unajua zamani ilikuwa ukiahidiwa jambo fulani, labda kesho unaenda mjini au mwezi ujao unasafiri, unakuwa na mshawasha kidogo kulingana na nyakati zile za analog. Sasa ilikuwa likizo moja ya mwezi wa 6, nilikuwa nadhani niko darasa la pili. Tukawa tumeahidiwa kwamba tutaenda kumsalimia babu. Sasa sisi tulikuwa vijijini kidogo. Kwa hiyo ikawa ile kwamba shuleni nini kutangaza, oya bwana sisi tukifunga maskuli nini, nenda zetu si mtaani safari hatutakuwepo. Sasa ikawa wakati umefika sasa wa likizo hiyo, kuna babangu mdogo mmoja alikuwa anasoma Dodoma Minaki. Ikawa amekuja. Sasa kwa hiyo sasa nauli ambayo ilikuwa natakiwa tutumie mimi na ndugu yangu, ikabidi kwa sababu yeye alikuwa kidogo, alikuwa sekondari, sisi tulikuwa bado machali. Kwa hiyo inabidi sasa ile nauli yeye ndio atumie waende likizo huko. Babu ile jambo kwamba nishatangazia karibu mtaa mzima. Yaani ni kwamba nikawa sasa hawa mbona sielewi? Yaani watu wamepanda gari, nikaanza kukimbiza basi. Nakumbuka ilikuwa mida kama saa 10 mpaka mida fulani ya saa 1 saa 2 nikuta niko kwenye pori katikati. Sasa mbele hivi nikawa nimeona kama moto hivi, kwa sababu basi iliniacha. Sasa ile akili ya utoto mimi naamini tu nitaipata. Nikawa nimeona kama moto umeibuka barabarani ghafla. Sikuelewa ule moto nani kauwasha au ilikuwaje. Nilichokifanya pale ni kugeuza kuanza kukimbia. Nikawa kila nikigeuka naona kama ule moto unanikimbiza. Yaani nilikimbia muda mrefu, nilifika nyumbani kama mida ya saa 5 usiku. Nimefika ile usiku wameshafunga, ikabidi niingie kwenye banda la mbuzi nilale. Yaani namshukuru Mungu, sema ni utoto tu kwamba nilikuwa sielewi ni nini na nini, lakini ni tukio ambalo mpaka leo nikikumbuka nawaza, nasema je, kile kilikuwa ni kitu gani? Yeah. Nikiwa shule nilichokoza moto wa dada mmoja hivi. Unajua kipindi kulikuwa na mjomba wetu mmoja anatufundisha fundisha sanaa ya mapigano. Sasa nikawa nimemchokoza dada mmoja kwa Zakia, ilikuwa ni pande la mtu. Yaani niko la tatu afu nikachokoza mtu wa darasa la 7. Nachokumbuka tu nilipigwa mtama mmoja, nimepaa juu, nilipokuja kutua chini, dada amenifunika na sketi yake, nikachezea kipondo. Nililala, ilikuwa kuanzia saa 4 ile asubuhi muda wa mapumziko mpaka ile kengele na kwenda kugongwa saa 10 muda wa kwenda nyumbani, ndo wahuni wananistua, oya twende home. Yeah, kipindi hicho nilikuwa bado mdogo sana. Yes. Yeah. Kwa majina anaitwa Gift Star, ni msanii kutoka Mwanza. Yeah, nimeachia nyimbo yangu inaitwa Tete, nimefanya na Galatoni, mtu fulani mwenye melody safi sana, mzee wa samaki. Iko YouTube, mnaweza kwenda kuitazama. Pia msubscribe channel kwa sababu kuna ngoma nyingi sana zinakuja, mambo mengi sana yanakuja. Pia mtembelee Best Nasso TV kuzidi kupata interview mbalimbali. Ndugu zangu, nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa Tete, nimefanya na Galaton. Naomba tuende YouTube kuitazama, pia tusubscribe channel kwa sababu kuna magoma moto mengi sana yanakuja. Kuna package ya kutosha ambayo itawafurahisha na kuwapa burudani. Changamoto kubwa na ya kwanza, wawekezaji, mameneja, mapromota hawaamini kama Mwanza kuna biashara nzuri ya muziki. Wamekuwa hawaamini wasanii wa Mwanza. Kwa sababu muziki sasa hivi umebadilika, muziki umekuwa ni biashara. Ndio maana unaona watu wengi wanaimba wenye uwezo na wasio na uwezo. Ile mradi ukiwekeza vizuri unafika sehemu. Hiyo ni ya kwanza. Alafu pia naamini media zetu pia sijajua na zenyewe zinafeli wapi, kwa sababu mwanzo ziliweza kutengeneza baadhi ya wasanii wakafika sehemu. Mfano Nkunda Star na yeye ni msanii ambaye alitengenezwa na akafika sehemu. Ukiangalia kina Baraka, kina Sisa Madini waliweza kufika sehemu, kina Sajna ambao wao walikuwa chini ya Kibwai kipindi kile, alikuwa anaijua sanaa, anaujua muziki, anaijua biashara, aliamua kuwabeba na kuwafikisha sehemu. Ukimwongelea Best Nasso tunamuongelea marehemu Dr. Kayombo, mtu mmoja mwenye moyo mzuri sana kuhusu sanaa, kwa sababu ni mtu ambaye hata mimi kipindi cha nyuma nilikuwa unaweza ukamfuata ukamwambia dokta, na shida hii katika hiki, labda nataka kushoot video niongezee, akakupa fedha. Ni watu ambao walikuwa wanaijua muziki kwamba ni biashara, unaona. Lakini kwa sasa hivi bado hatujapata wadau wenye moyo huo wa kusogeza sehemu. Ukisema kuhusu ambao walifika sehemu na wakashuka, nahisi kunaweza kuwa kuna tatizo, sijajua tatizo la nidhamu au nini, kwa sababu tunaangalia wasanii karibu wote wa Mwanza ambao wameenda sehemu, aliyebaki kwenye piki ya juu hakuna. Hakuna, labda sasa hivi tuna Vanilla na yeye hatujui atadumu katika piki aliyopo, hatufahamu, unaona. Lakini wengi sijajua, labda ni nidhamu Au kulewa mafanikio, kwa sababu pia mtu ukishapata kitu kuna mtu unaweza ukajisahau kuna wakati, au watu waliokusaidia baadaye ukaona hawana maana na wao wakaamua kukata milija. Hayupo, sio Baraka yule ambaye alikuwa akiachia kitu unaona watu wanafuatilia, wanahitaji kujua. Ya, sio yule, sio yule Baraka, sio yule kabisa. Tusidanganyane. Ya, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuimba, mmoja wa waimbaji wazuri sana, lakini sio yule. Sasa hivi mtu akisema msanii wa Mwanza kwa haraka haraka watakwambia Vanilla. Kwa upande wangu mimi ambacho nimeamua kwamba nitajitahidi hata kwa kile kidogo nilichonacho niweze kukiwekeza angalau kunisogeza niweze kufika sehemu. Wakipatikana wa kunishika kwenda sehemu, tunakaa mezani, tunaangalia, tunaweza kwenda, tunaenda. Ndivyo hivyo tu.